Kabisa nimfutie mtu mmoja mzungumzie ambaye uko site kwenye eneo husika, kwamba tuone kama mwanzo. Yaani uzungumzie tu kwamba hizi harakati nyinyi kama nyinyi,
Yeye mwenyewe.
Eh.
yaani zimesaidia nini misikiti ya pembeni? Ilikuwa na hali ngumu kwamba kwa kweli misikiti kwa imekwama kumalizika ujenzi, lakini baada ya uongozi wa mtaa kuanzisha hizi harakati matunda yanaweza kuonekana kama hivi ambavyo tunaona hapa tunapaua hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo karibuni msikiti utakamilika na itakuwa imeleta heri kwa waumini wa maeneo haya.
Kupaua bado ila
Kwamba ulisimama kwenye
Shika kidogo. Tuanze kwa sauti sasa. We, toto! We, wacha kelele.
nyie watoto chooni kelele hapo.
Anza kwa jina. Bismillah.
Harakati za ujenzi huu wa msikiti huu zimeamka tena baada ya kuwa zilisimama kwa muda wa mwaka mzima kutokana na nguvu za waumini wa eneo hili kuwa dhaifu. Lakini tuna siku 5 tangu tupate mgao kwa ajili ya waumini wa eneo hili ili kuendeleza ujenzi huu, na ndio tumefikia hatua hiyo. Tumefika hapo, lakini tuna matarajio ya kuchimba karo na kupata vifusi kutoka kwenye karo lile ili kujazia ndani kama badala ya kuagiza moram kuzigharimia tena. Lakini mzunguko huu kwa misikiti yote umeleta mabadiliko makubwa, ukiwemo msikiti huu. Ni harakati ambazo zimebuniwa na uongozi wa mtaa kupitia kwa shekhe wa mtaa na baraza lake la mashehe, walishauriana wakaliingiza kwenye halmashauri, tukakubaliana. Kwa hiyo sasa hivi kila msikiti unaendeleza harakati zake ukiwemo huu. Matarajio yetu ni kwamba kwenye mzunguko wa pili kuna uwezekano mkubwa wa kuupaua msikiti huu, kwa sababu waumini na wahisani mbalimbali wamekuwa wakiona juhudi hizi zikiendelea. Kwa hiyo kidogo imesaidia kuongeza ushawishi wa watu kuendelea kujitolea. Wanachotaka ni kuona shughuli zinatekelezwa kama zilivyoahidiwa kulingana na michango inayotolewa na wahisani. Kwa hiyo tunashukuru mawaziri.
Tosha.